Niachie mimi.
Akakwambia bwana, sababu kubwa za sababu ya kuthibitisha kwamba huyu ni mtoto wa mtu itakuwa sababu kufanana Wachina wafanana, huwezi kuambia inshallah ndugu sio?
Inshallah.
Sio Wachina mfanana. Umuhimu wa dini yako pia kama Muislamu, kisha jambo la dini nataka lipitishwe, hata sio kwa Muislamu ukimshawishi mimi ukiwa na bili yako na kupitishia na wewe nao nisaidie katika hili.
Ustadh, kidogo nina ujumbe nataka kutoa.
Naam.
Ujumbe. Nyinyi mara nyingi kuna nafasi kuzungumza katika
Tuko live, hata tuko live sasa, waweza ukaizungumza kabisa hiyo.
Uko live wewe sema tu.
Bismillah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mashehe wangu tuloko hapa, nilikuwa napenda kuwaomba nyinyi na wengine wale ambao kupata nafasi kutoa hutuba katika nikaha zetu, mutuhusie pia kwamba tunapotaka kuoa tuoe sehemu gani, tuoe kwa misingi ya sheria, tusioe kwa misingi ya tamaa, kwa misingi ya raha, kwa sababu haya yaliyotupata sisi ndio tumeyatengeneza. Kwa hivyo tuyapinga haya ambayo yametupata, na tunaambia mahakama ya Supreme Court, tunaambia ulimwengu mzima, huku ni kunyanyasa Uislamu, ni kunyanyasa Qur'ani, ni kumnyanyasa Mwenyezi Mungu, kwamba nyinyi mnajua sana haki ya mtoto kuliko Mwenyezi Mungu, kwamba nyinyi ndio mna huruma sana na watoto kuliko Mwenyezi Mungu. Huku ni kumnyanyasa Mwenyezi Mungu na kunyanyasa Uislamu. Na sisi Qur'ani yetu si kama katiba kwamba kila wakati tunaibadilisha kulingana na mambo yalivyo. Qur'ani ilishuka na hii itabaki hivi hivi mpaka siku ya mwisho. Mtu hana ruhusa kuongeza koma, kuongeza full stop ama kupunguza chochote kile. Kwa hivyo mimi ama sisi tunaomba makadhi wetu, mnapotoa hutuba katika sehemu za nikaha, at least mutufundishe na mtuhimize kwamba tunapooa tuangalie tuna watu gani. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Kuna point muhimu ustadhi, ambayo faa pia tuifikirie. Tukio lililotokea limeanza kumbukumbu la maisha, si kumbukumbu ya muda maalum. Kwa hivyo mwito kwa Waislamu, tendo lililotokea kwa mwenzetu tayari linatupatia ishara ya kwamba lau Uislamu utahujumiwa, sheria igandamizwe.
Kidogo kidogo kisema tendo tukuza kwa mwenzetu hivi, kuna kisa kimetokezea, nasikia mkizungumza pale, labda
Kuna kisa, naam, hii hukumu iliyotoka tayari kuna hadafu yake, lengo lake. Kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa iko kotini. La masikitiko, kesi ilitoka kwenye mahakama ya Chief Kadhi ikaenda mpaka High Court mpaka ikafika Supreme. Sasa nikikwambia mwito kwa Muislamu, marehemu mwenda zake ameenda zake, yeye na amali yake, hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbukumbu aliyoiacha si legacy ambayo Muislamu atakakiondoka duniani aiache vile. Kwa hivyo sisi twafaa tukiishi katika dunia tuishi kwa kufikiria namna gani tutaondoka ulimwenguni, si kufikiria kufa, kwa sababu kufa ni kitu obligatory, kila mtu atakufa, lakini namna nitakavyokuondoka pale duniani nitakuwa nimeacha legacy gani au nimeacha athari gani? Unaelewa? Sasa hili leo limetokea kwa mmoja, limechemsha Kenya mzima. Unaelewa?
ulimwengu mzima.
Yafaa iwe ni kumbukumbu, yafaa iwe ni darsa kwa sisi tuliobaki katika ulimwengu, tusije kuliregelea kosa kama hili. Haliu ni la watu wa familia, hili sasa ni la umma. Iende itakavyokwenda hii sheria, mfano izorote, manil musabbib alladhi mat. Kwa hivyo kumbukumbu ile bado itabaki kwamba fulani alituachia athari fulani ambayo imetudhuru sisi na kizazi kijacho katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo hilo pia ni jambo lifikiriwa zaidi.
Pia kuongezea, Wakenya na ulimwengu pia lazima uelewe kwamba sisi mahakama ya kadhi hatukupewa na serikali ya Kenya. Mahakama ya kadhi ilianzishwa kabla Kenya iwe Kenya. Kuanzia Kenya iko mikononi kwa wakoloni. Kwa hivyo Wakenya na Wakenya wasione kwamba hii ni kama msaada wametufanyia sisi. Mahakama ya kadhi iko Kenya kuanzia kabla katiba ya Kenya iundwe. Kwa hivyo Kenya haijatupa sisi mahakama ya kadhi. Sisi mahakama ya kadhi tulikuja nayo Kenya kutoka katika uongozi wa ukoloni, Ilipokuja Kenya ikakuta kwamba mahakama ya kadhi iko pale. Kwa mahakama ya katiba imeundwa hali ya kwamba mahakama ya kadhi iko, na sisi mahakama ya kadhi kulingana na katiba tuko na vipengee viwili peke yake. Kipengee cha kwanza ni cha ndoa ambayo inahusisha kuoana na kuatana. Kipengee cha pili ni urathi. Lakini katika hizi mbili sisi kuoana tunaweza kuoana bila chifu kadhi. Si lazima awe chifu kadhi, si lazima iwe mahakama ya kadhi, tunaweza kuoana tu sisi. Kipengee muhimu katika mahakama ya kadhi ni hiki cha urathi, sababu hiki kinachukua haki za watu. Kwa hivyo kama serikali ya Kenya itatupokonya sisi kipengee hiki cha urathi, basi sisi hatuna haja tena na mahakama ya kadhi. Afadhali muichukue mahakama ya kadhi mwende nayo, sababu hiki ndio kipengee muhimu cha urathi katika mahakama ya kadhi. Kama mtachanganya urathi, basi sisi pia tutaona mahakama pia ichukueni. Assalamu alaikum.
Farudini, hebu hujazungumza, hebu zungumza naye.
Usitoe mashairi. Mashairi?
Mashairi mazuri. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shairi hili limelenga mahakama ya Kenya na majaji wote kwa kukosa nidhamu katika kutuingilia katika sheria zetu za Kiislamu. Mimi ni Malenga, naitwa Fakhruddin Hashim. Sharia imekataa mwana haramu harithi, japo kitendo cha raha wawili kujumiana, hakikufungwa nikaha wawili wakaoana. Mtoto ni mwakuruha uhalali huwa hana, sharia yatukataza mwana haramu harithi. Kitendo si cha halali kuzini nje ya ndoa, mzawa wa kundi hili haki yake hupotea. Oeni watu auli wanawake kuridhia, sharia ya kukataza mwana haramu harithi. Na kukiatwa firii tazidi wana haramu. Kenya kwa hukumu hii mumedhili Uislamu, katika fungu hangi kurithi mwana haramu. Sharia yatukataza mwana haramu harithi. Asanteni.
Simba.
Simba.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.